Mama Teresa, sisi kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa siku ya leo. Nataka nitoe tu ushuhuda kidogo kwenye hii taasisi ya Mama Teresa. Watu wengi wanaweza wakawa hawaifahamu asili yake. Huyu Mama Teresa ni mama aliyezaliwa mwaka 1910. Unafahamu hivyo?
Yes.
She was born in 1910
Yes.
and originally she is from Albania and India. Sawa, hizi nchi za sasa, acha yale majina ya zamani. So basically she was born with two nationalities, India and Albania. In 1950, Mama Teresa ilianzishwa under Catholic Missionaries of Charity, ilianzishwa 1950 under a subsection of Catholic Church in India. Na huyu Mama Teresa ameishi sana. Her life was in India, most of her life. She was born in 1910 and she died in 1997. Correct? Ameishi miaka 87 ya uhai wake. Lakini muda wote alioishi amekuwa akilitumikia kanisa na kusaidia maskini. Alidedicate maisha yake kwa ajili ya kazi hiyo. Na in 1968, in 1968 Mama Teresa alifungua tawi la kwanza la Charity of Missionaries of Charity, alifungua hapa Tabora. Huo ni upendeleo mkubwa kwa Afrika, mnaweza kuona. Hili ndio tawi la kwanza ambalo aliweza kulifungua, na tawi hili alikuja kulifungua hapa Tabora. Ni upendeleo mkubwa ambao sisi wa Tanzania tunaweza tukasema tulipata, lakini pia sisi watu wa Tabora. Na huyu Mama Teresa ana historia kubwa ya matukio ambayo ameshayafanya. Alishawahi kushinda Ramon Peace Nobel, which is the biggest Nobel in the world. Lakini aliwahi kushinda Peace Prize, Peace Nobel Prize, ambayo ndiyo prize namba 1 katika charity ulimwenguni. Ameshinda hizo charity nyingi, lakini hizi mbili ambazo nimezitaja ndio charity kubwa kabisa ambazo Mama Teresa amezifanya. Ameacha athari kubwa sana katika dunia hii, katika kusaidia. Actually, the concept around Missionaries of Charity was to help the poorest of the poor. The poorest of the poor. Yaani hawa ni masikini waliokithiri, waliopitiliza. Sio masikini wa kawaida ambao labda leo anaweza kupata kesho akakosa. Her target was to help the poorest of the poor. Kwa hiyo mnaweza kuona dhamira yake ilivyokuwa kubwa. Kwa sisi kama Young Africans na wadhamini wetu GSM Foundation tuliona ni muhimu na sisi tukaja kuweka mkono wetu kwenye the poorest of the poor na kuunga mkono jitihada za Mama Teresa. Huko alipotangulia, Mungu ampe malipo mema kwa kazi kubwa aliyofanya, na mpaka sasa hivi athari ya kuona watoto ambao bado wanaendelea kulelewa ni athari ambayo yeye ameianzisha na ni athari ambayo itaendelea kutunza hivi vizazi. Na tumepata ushuhuda hapa mwanachama wetu ambaye alipita kwenye tawi hili na leo tunamuona amesimama kwa miguu yake. Kinyume na hapo tungeweza kuwa tumempoteza, na sio yeye tu, ametuambia walikuwa ni twins, manake alikuwa na mwenzake pia. Kwa hiyo Young Africans ina tabia kuja kuvishika mkono vituo na taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanya hii charity ambayo mnaifanya. Ukiachilia mbali burudani ambayo Yanga inaitoa ndani ya uwanja, lakini pia lazima iguse jamii ambayo inaizunguka, na hii ni sehemu mojawapo. Nataka niwarudishe nyuma kidogo, mwaka 2021, 2021, baada ya Yanga kukosa mataji mengi sana, Young Africans ilikuja hapa wakati tunacheza na Biashara United kwenye kombe la FA. Baada ya kukosa mataji kwa miaka 4 mfululizo, Mwaka ambao tunachukua ubingwa msimu wa 21-22, we came here and it was a blessings. From there, Yanga won everything in this country. It was a blessing. It was a blessing. And then from there, 2021, we won the league. 2022, we won the league. 2023, we won the league. And this season is 2024, 2025. Inshallah, we will win the league as well. As well as FA Cup, we won the charity cups as well. And this is a blessing that we picked from these special associations. Let me take this opportunity to appreciate everything that you guys are doing. Madam, you have devoted your life from 1972.
1972 I came here, but in 1968 I joined the congregation in Calcutta. Then after 3 years I took my promise with a vows. Then after that Mother Teresa sent me to Tabora. Then I stayed here till 84, 72 up to 84. Then 84 I went to Rwanda tufanya kazi kama hivi. There I stayed still 90. Then 90 I came to Uganda, Karamoja. Umesikia Karamoja? Yeah, Uganda. Nimekaa pale Karamoja 90 to 95. Then I came back again to here, Nairobi. I stayed in Nairobi rest of my years in Nairobi. Then after again, Mother told me to come back to Tabora. So I came back again to Tabora. So till now I am here.
Asante sana. Yeah, nafikiri mmesikia pia historia mama. Kwa hiyo tunashukuru. Sisi kama Young Africans we pray for you pamoja na wasaidizi wote. What you're doing is an amazing job. Not everyone can do this. Sio kila mmoja mama anaweza kudedicate maisha yake kwa ajili ya watoto. Tunawaombea baraka, Mungu awape nguvu, awape pia subira, kwa sababu pia there's a lot of challenges dealing with the kids and orphans. Na Mungu atawapa pia malipo mema huko mbeleni. Asante. Kwa niaba ya Young Africans na GSM Group tunawashukuru sana.